Hebu fikiria hii, Ruto na Gachagua wakirudiana kabla ya 2027, inawezekana kweli? Kwa sasa President William Ruto na aliyekuwa naibu wake Rigathi Gachagua wamekuwa pande mbili tofauti za kisiasa za Kenya. Lakini sasa kuna dalili mpya ambazo zimeanza kuwafanya Wakenya waulize maswali mengi. Moses Kuria hivi karibuni amesema hawezi kuondoa uwezekano wa Ruto na Gachagua kufanya kazi pamoja kabla ya 2027.
I cannot rule that out. And I've challenged him. I've challenged him to take the Bible.
To take the what?
The Bible.
And?
You know, he's from the Presbyterian Church.
Yes.
I'm a Catholic. I didn't ask him to come to the Catholic Church. I've asked him yesterday to go to the moderator of the PCEA Church, take the Bible in front of Reverend Dorcas, who I hold in very high regard, and say to the world, one, that he doesn't have a deal currently with William Ruto, and two, that he's not going to have one before 2027.
What?
Yeah.
Come on.
Yeah.
Come on.
In February of 2018, I told you guys that Baba Man would work with Uhuru Kenyatta.
Yes.
Did they?
Yes. March 9th.
When we were vying before, way before we were elected, I told you that Ruto would work with Raila. Did they?
Yes.
So watch this space.
you say, Huh?
Watch this space. Before 10th of August in the year of our Lord 2027.
Good Lord. Okay.
And if it wouldn't happen, what's wrong? Today he was in the church.
Yes.
He could have sworn today. Let me ask you a question. My good friend Riggy G is preparing to go for an overseas trip. Where?
US.
Which month?
September.
The president will be there in September.
What's your point?
I don't know.
Na hii si mara ya kwanza Kuria kuzungumzia uwezekano wa kumuunga mkono Gachagua kisiasa. Mwezi Mei alisema yuko tayari kumpigia Gachagua kura ikiwa atafanikiwa kwenye debe katika uchaguzi wa 2027. Lakini swali kubwa ni hili, je, Ruto na Gachagua wanaweza kweli kusahau tofauti zao na kurudiana kisiasa?
That is a closed chapter. And by the way, I don't want to brag, but I want to tell William Ruto, you don't know any politics. You know nothing. I'll teach you politics next year. Yes, ndio? Wewe ni mtu umesoma mambo ya matawi. Unafikiria unajua mambo mingi sana. Your strength was conmanship and deception. Kenyans have now exposed you as somebody who is deceptive and a conman. You have no other quality ya kudanganya Wakenya.
Kwa upande mmoja, siasa za Kenya zimeonyesha mara nyingi kwamba hakuna adui wa kudumu bali maslahi ya kudumu.
Kumbe alikuwa ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Kufika pale akaanza kukula kondoo zote, mwishowe akakula mimi. Mimi wa Masai nataka niseme pole. Pale kwetu tunasema kufanya makosa si mbaya, makosa ni kurudi. Kwa hivyo kwa ile yote nilikosea nyinyi na watu yangu pale mlimani, kulete huyu Kasongo Kenya akuwe rais, mimi nitaongoza wa Kenya kurekebisha na kumfukuza aende nyumbani one way bila kurudi. Hapa Kajiado tulikuja hapa na Kasongo. Nikitembea hapa naona aibu, kwa sababu yale yote aliahidi ilikuwa ni uongo mtupu. Hakuwa na nia ya kutimiza yale aliahidi watu ya Kajiado. Ya kwanza alisema ya kwamba akiwa rais atapatia watu ya Kajiado Amboseli. Alikuja hapa juzi hapa Amboseli akaita viongozi wote, sherehe kubwa. Ole Lenku alikuwa anacheka, anaonekana mpaka jino ya mwisho. Nikampigia Lenku gavana, nikamwambia wewe unajua hiyo mtu vizuri, siulize mimi. Nikamwambia hiyo maneno yote ya Amboseli ni uongo. Hata huyu Seki seneta yetu alikuwa hapo anasikiza uongo ya Kasongo. Nilipona kwa video Seki akitingisha kichwa Kasongo akiongea. Nikamuuliza Seki, wewe umesahau huyu mtu ni nani? Kasongo akaahidi Amboseli ati mtapata tarehe 1 mwezi wa 7. Sherehe ilipoisha, kuingia kwa gari akachukua simu akapigia director wa KWS anaitwa Kanga, akamwambia hiyo kitu hakuna, tafuta watu waende kotini na mimi nitatoa pesa.
Watu wakatafutwa wakaenda kotini, Kasongo ndiye aliwalipa, wakaenda wakasimamisha Amboseli. Na hiyo Amboseli hakuna kwa hii serikali ya Ruto. Na msahau Amboseli mwaka huu. Amboseli tutapanga, mkinichagua nikuwe rais wa Jamhuri ya Kenya. Hiyo yote ilikuwa ni uongo. Kwa nini unakataa kupatia watu ya Kajiado Amboseli? Kama Narok County imepatiwa Masai Mara, kwa nini hii ya Amboseli unasema haiwezekani? Juzi Ole Lenku alikuwa amesema ataingia na kifua na Wamasai. Wakatafuta kitu inaitwa cyanide, ni dawa ya kuua. Wakaua ndovu 15. Wakaua simba. Wakasema ati ilikuwa kwa nyanya. Kama imeua wanyama, singeua binadamu? Sisi hapana wajinga. Unafikiria hii Wamasai ni wajinga? Waliua wanyama ndio isemekane hii park hawezi pewa Wamasai saa hii. Wacha ikaekae na KWS.
Kwa upande mwingine, uhasama wao umekuwa mkubwa sana, hasa katika vita vya kisiasa vya Mount Kenya. Na sasa, ikiwa hawa wawili watapatana, 2027 inaweza kubadilika kabisa.
Nyinyi, si mnajua ule jamaa ako na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu? Mnamjua hamumjui? Ule jamaa wa pepo, si anazunguka kwenye makanisa, kwenye mazishi, kwenye barabara, ati anatuongelesha? Mtu mwenye ako na pepo ya ukabila na chuki na kisirani anatuambia nini kama Wakenya? Mtu ambaye ameenda kwa kitanda ya ndugu yake ambaye alikuwa anakufa, anaenda kumanipulate will ya ndugu yake ili awanyang'anye wajane na mayatima mali yao. Mtu ambaye ameenda akatia mimba mtoto mwenye ako umri ya mtoto yake, alafu akachukua huyo mtoto akamuua, anatuambia nini? Huyo ni mtu ya kuongoza mahali popote? Huyo ni mtu ya kuongoza jamii yoyote? Huyo mtu mimi nataka niwaeleze, I am giving notice. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? You cannot mislead this nation. A character who has no morals, a character who has gone to manipulate the will of his brother, to disenfranchise, to disinherit widows and orphans, and he wants to give us lecture about stealing. You cold-blooded thief, you cold-blooded thief, stealing from your own brother, stealing from orphans, stealing from widows. You want to give us a lecture. Unazunguka kwa makanisa, unazunguka kwa barabara, unazunguka kwa mazishi, ati unatuongelesha. Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wana rika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to tell us, you want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. We will not allow you to mislead anybody in Kenya. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. Ni kweli ama si kweli? Huyo mtu atembee asitembee? Apotee asipotee?
Je, huu ni upatanisho unaokuja au ni mchezo mwingine wa kisiasa kuelekea mwaka wa 2027?